Mtoto anapotiwa mimba au anapopata ujauzito akiwa ni mwanafunzi, wakikamatwa wakipelekwa polisi, wazazi wanakuwa hawataki kuunga mkono kuja kutoa ushahidi au kesi hiyo iendelee. Wanasema ukishamfunga huyo mwanaume, nani atatunza huyo mtoto? Kwa hiyo tunaleta matatizo kwamba mwanaume amefungwa miaka 30, mwanamke anabaki mwenyewe akilelea mtoto. Mtoto akikuwa anamuuliza mama yake, baba yuko wapi? Anamwambia baba yako alifungwa, kwamba sikuwa nimepanga kukuzaa, kwa hiyo amefungwa kwa sababu hiyo. Kwa mtoto anaanza kukuuliza, ina maana wewe ulikuwa hutaki mimi nizaliwe, au mbona unaniita mama, unaniita mtoto saizi? Kwa hiyo pale kunakuwa na mkanganyiko mwingi, lakini sheria zetu ziko vizuri tu, zinamlinda mtoto wa kike asiguswe na asisababishwe na mwanaume kupata ujauzito utakomsababisha aache masomo kwa njia yoyote ile. Na niwaambie tu, vijana wengi hawaelewi kwamba wanachokifanya dhidi ya wasichana, kufanya nao mapenzi wakiwa na umri huo, kwamba ni kosa lenye ukubwa gani kisheria. Gravity ya hilo kosa hawaielewi, lakini sheria zetu zimeeleza vizuri na zinamlinda msichana vizuri au binti vizuri. Ni yeye mwenyewe kama akipata tatizo la namna hiyo, tena sio kupata tu ujauzito, hata kumshawishi. Ukimshawishi au ukiwa na mahusiano na mwanafunzi, sheria ya elimu inakataza kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hapo tena sheria inawalinda. Kwa hiyo tumeanzia kule inalinda kwenye sheria ya ndoa, tumezungumzia inalinda haki za mwanamke na za mali na nyingine. Tumekuja kwenye sheria ya kanuni ya adhabu pamoja na sheria ya elimu, inamlinda mwanafunzi au binti au mwanamke. Kama ninyi watu wazima hapa, mtu akakukuta hapo, ameongea na wewe humuelewi, ngwara, anataka kufanya mambo mengine, ukipiga yowe tayari. Ndio maana kuna ubakaji, kuna shambulio la aibu. Mtu akikukamata anataka kukubaka, ukapiga yowe, wakaja watu wakamkuta hajamaliza, kuna kujaribu kubaka. Lakini labda amekushika, umepita barabarani hapo, ukakutana na mtu hapo labda aliwahi kukutokea siku za nyuma, ukamkataa, akakushika labda makalio hivi, shambulio la aibu. Zote hizo ni kumlinda mwanamke, kumlinda chastity ya mwanamke. Au mtu akakuonyesha ishara ambayo ishara hiyo ni mbaya kwako, ni kosa, ni shambulio hilo. Kwa hiyo kanuni ya adhabu inamlinda mtu, inamlinda mwanamke vizuri kabisa.